Nakusalimu sana, wewe uko nyumbani, utaniangalia, mumeniangalia kwa simu yako na kukaribisha sana kwa ibada ya jioni ya leo. Mungu akubariki sana na Mungu akutende mambo mazuri sana. Tumekuja kwa kipindi ya siku ya leo ya Wednesday, na Mungu najua Mungu atakubariki sana na atakutenda mambo mazuri sana. Kwa hivyo tunakualika sana kwa ibada ya siku ya leo. Nilikwambia kwamba nakuja kukufunza juu ya madhabahu za shetani na vile zinatesa watu bila kujua. Na mimi najua siku ya leo Mungu atasimama na wewe kwa kila jambo. Kama ulikuwa kwa mateso fulani, Mungu atasimama na wewe, Mungu atakuinua na Mungu najua atatenda jambo mzuri kwa maisha yako. Kila nakuomba ni ushare, kwa sababu hii ni ibada ya mitandao, na Mungu atakubariki sana na Mungu atakutenda mambo mazuri sana. Najua kwamba tutapelekana na ushindi na utukufu wa Bwana utasimama pamoja nasi na utabarikiwa sana na Mungu, na Mungu atakutenda mambo mazuri sana. Nashukuru Mungu sana kwa nafasi ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia. Namshukuru sana kwa sababu ya wema wake na fadhili zake. Naomba tu ushare kwa mitandao na Mungu atakubariki. Ujumbe huu wa Bwana ni mafundisho. Leo nakuletea mafundisho uweze kuelewa ya kwamba na ndio usiwe unastuliwa na mtu kukwambia atakupeleka kwa mshawi, mtu atakwambia utakupeleka kwa mganga, mtu atakwambia kwamba ataenda kukuroga. Hiyo ndio nakufunza, ndio usije ukaukia kwa vitisho za watu. Mimi najua kwamba kuna watu sana wanatisha wale wengine, mimi nitakufanyia hiki, mimi nitakufanyia hiki. Mtu anakuja anakwambia wewe utaniona, wewe haujui. Hiyo ndio kitu ambayo mimi nakuletea siku ya leo, nikufunze mambo hizi madhabahu, na najua utabarikiwa sana na Mungu, na Mungu wa uzima atakubariki sana na atakutenda mambo mazuri sana, na Mungu akuinue sana. Kwa hivyo jioni ya leo nimeokoka, Kristo ni Bwana, amenilinda, amenihifadhi. Nashukuru Mungu sana kwa sababu ya wema wake na fadhili zake, atakufikisha kwa nafasi hii. Ujue ya kwamba tunafanya kitu ambayo shetani hatakagi. Shetani hatakagi watu wajue ukweli. Shetani hataki hata kidogo watu wajue ukweli wa Mungu.
Hawataki kujua, shetani hataki watu wajue jinsi ile wanaweza kujitoa kwa madhabahu za shetani, kwa hizi madhabahu zake. Washawi hawatakagi ijulikane secret vile unaweza kujitoa kwa hizo madhabahu. Najua zimefunga watu wengi sana. Watu wengi sana wamerogwa, pesa imerogwa, watoto wamerogwa, watu wamefungwa. Lakini unajua sasa sababu ya shetani kuweka watu uoga, unakuta ya kwamba mambo haya haiongewi. Lakini washa nikwambie, ni mambo, si mambo ya saa hii. Hii ni mambo ilianza kitambo sana. Na ndio nakupa Mungu alikuwa amemwambia Musa ya kwamba kusionekane mama mshawi katikati yenu. Alikuwa amesema ya kwamba kusionekane mama mshawi katikati yenu. Tena ukisoma mambo ya Lawi 20 mstari wake na wa 27 inasema ya kwamba kusionekane mama ama mume ama mke mshawi. Biblia ilikuwa inasema ya kwamba wakipatikana wakati wa Musa walikuwa wanapigwa mawe. Kwa hivyo ni kitu ambacho kilikuwa chukizo sana mbele za Mungu. Hakuna kitu Mungu anashukia, na ndio unakuta kwenye zile torati tulipewa na Mungu kupitia kwa Musa, anasema tusije tukainama kwa miungu ingine yeyote. Tusijitengenezee Mungu ama shobo ama mnyama, tusije tukainama kwa kitu kingine yoyote, ama tuinamie kitu kingine aidha cha kutengenezwa na watu. Tusiiname kwa maji, tusiiname kwa upepo, tusiiname kwa jua, tusiiname kwa mwezi, tusiiname kwa zile vitu ambazo Mungu ameweka kwa dunia hii. Anasema mimi pekee ndio nastahili kuabudiwa na mimi ni mtakatifu. Kwa hivyo unasikia Mungu alikuwa amekasirishwa sana na mambo yale ya mambo ya ushawi na uganga. Nimekwambia haijaanza saa hii. Ukisoma maandiko kule, wakati Musa alitumwa na Mungu kule kwa Farao, kuna wakati Mungu alikuwa amemwambia kwamba aweke mti uwe nyoka, na ya kwamba Farao atatishika, ataona ule muujiza na ataweza kukubali wana wa Israeli waweze kuenda. Ni moja ya ile miujiza Musa alifanya kule kwa Farao kule Misri. Lakini Biblia inasema naye Farao alikuwa na washawi wake, alikuwa na watu ambao walikuwa wanafanya hizo sarakasi, wakakuja wakafanya mambo kama hiyo na wakaweka zao zikawa nyoka kama ile ilikuwa ya Musa. Lakini tofauti kati ya nyoka za waganga hawa washawi wa Firauni na nyoka ya Musa ilikuwa jambo moja, kwa sababu nyoka ya Musa ilimeza nyoka hizi zingine za washawi na hizi za waganga wa Farao. Na nimekuja kukuletea ujumbe wa Bwana nikwambie, Mungu yule unamwabudu kama unaabudu Mungu wa kweli, ako zaidi ya hizo vitu zinaabudiwa na watu dunia hii. Ako zaidi ya miungu ya washawi, ako zaidi ya miungu ya majini ile inatolewa kule kwa Waarabu, ako zaidi juu ya madevil worshiper, ako juu ya Illuminati. Mungu ako juu, uwezo wake uko juu sana, na ndio aliweza kuonyesha Farao ya kwamba hao watu wake hawana nguvu. Wakati nyoka ya Musa ilianza kukula hizi zingine na ikaziua. Hivyo ndio ule uwezo Mwenyezi Mungu amekupatia wewe. Huu ndio ule uwezo Mwenyezi Mungu amepatia wale wanajuana na yeye. Huu ndio ule nguvu Mungu ametupatia. Ndio ukienda kwenye Luka 10 mstari wa 19, Yesu anawaambia mitume hivi ya kwamba nimewapatia nguvu na mamlaka ya kutembea juu ya nyoka na juu ya nge, ya kwamba mtazishika na hazitawauma, mtakunywa sumu lakini huyo sumu hautawadhuru. Nimekuja kukuletea ujumbe tukifuja hizi madhabahu ya shetani. Nimekwambia hapa niko na nyungu, unaiona kwa mtandao. Uko na nyungu hapa, niko na kioo ile inatumiwa na washawi kwa hizo madhabahu zao. Niko na calabash, na ndio kinaitagwa, sijui inaitagwa nini kwa Kiembu ama kwa Kiuyu, calabash. Na niko na vitu zingine ziko hapo kwa nyungu, nitakusomesha moja kwa moja, lakini nataka kwanza tuweze kuingia kwa neno la Mungu. Tunasoma kwenye kitabu ya Kumbukumbu la Torati 18 mstari wake ni wa 10, tufikishe kwanza 12 na utabarikiwa sana. Biblia inasema hivi, huyu ni mwa Mungu alikuwa amemwambia Musa hivi, ni Deuteronomy 10 18 10 to 12, na utabarikiwa sana. Na ujua utabarikiwa, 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 utawekewa hapo kwa simu yako, utasomea kwa simu yako hapo kwa mtandao na utabarikiwa sana. Biblia inasema hivi, asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao. Hebu sikiliza kwanza, hapa imewekwa koma kwanza, nikurudie tena. Hii ni madhabahu ya devil worshiper inaongeleshwa hapa kwanza. Asionekane kwako mtu apitishaye mwanaume wanawe au binti yake kati ya moto.
Kusionekane mtu yoyote ambaye anapitisha watoto wake ama watoto wake kule kwa moto. Hii ni madhabahu fulani ilikuwa inafanywa wakati ule na watu wa siku zile. Na Mungu alikuwa amemuonya Musa, alikuwa amemwambia hiyo maneno. Nataka tuendelee hapo kidogo tukisoma, alafu nitafsiri. Inasema 10, wacha nianze tena, inasema isionekane kwako mtu apitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati baya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mshawi, wala mtu aombaye wafu. Kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana. Kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako. Ukisoma haya maandiko ukiyatafakari vizuri, utasikia kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa amemuonya Musa jinsi ya watu alikuwa amewaonya wana wa Israeli kwenda kuinama kwa miungu ya kigeni, kwenda kuinamia miungu ya sanamu, kwenda kutoa watoto wao kwa ule Mungu nilikufunza siku moja, alikuwa anaitwa Mungu Moleki, ule alikuwa anapelekewa watoto, nilikufunza siku moja. Na mimi nataka nikuambie hivi, mambo haya hayajaanza saa hii, ndio nimekuletea kwa Old Testament, ndio nikulete mpaka kwa New Testament. Mambo haya hayajaanza saa hii, mambo ya uganga, mambo ya watu wanaabudu jua, mambo ya watu wanaabudu nyota, watu ambao wanaabudu mwezi, watu ambao wanaabudu vitu mingi sana. Watu wengi sana waliacha njia za Mungu na sasa wakafuata vitu ama wakafuata mambo fulani ambao wanaabudu kama Mungu wao. Lakini Mwenyezi Mungu alikuwa amemtahadharisha Musa, anamwambia ya kwamba wale watu mnakuta kwa ile nchi na wapeleka, hichi ndicho kilifanya mimi nitake kuwaondoa, kwa sababu wale watu hawakuwa wanamwabudu Mungu, hawakuwa wanampatia Mungu heshima, hawakuwa wanainama kwa Mungu ama kupatia respect madhabahu za Mungu. Walikuwa na madhabahu zao zile walikuwa wanaomba, walikuwa na madhabahu zao zile walikuwa wanainama. Na tunawaambia, unasikia Mungu akiwaambia kusiwe na mtu atakayepitishia mtoto wake kwa moto. Ni hizo madhabahu za kupeleka sacrifices za watoto, ni hizo madhabahu watu wanaendaga kuinama. Unasikia hapo ni uganga, ushawi. Kuna madhabahu mingi sana zimetajwa mahali pale. Na siku ya leo nimekuja kukanusha kwa maisha yako ya kwamba haustahili kutawaliwa na madhabahu yoyote ya shetani, kwa sababu Mwenyezi Mungu amepatiana nguvu na amepatiana mamlaka. Hiyo ndio kusudi kubwa sana Yesu alikuja kutukomboa kutoka kwa hizi vifungo tuliofungwa na watu wetu wa zamani, kule tuliopelekwa tukapelekwa majina yetu, kule tuliopelekwa tukiwa wadogo tukakatakatwa miili zetu tukawekwa madawa. Hiyo ndio kusudi Yesu alikuja aweze kutukomboa kwa hizi mashida. Tumefungwa maisha yetu, tumefungiwa pesa zetu zilipelekwa. Nitakuonyesha vile zinafanyagwa hapa kwa madhabahu za waganga. Ndio unakuta watu wanakuwa na biashara mzuri zinakuja zinamalizwa. Unakuta kuna mtu mko na yeye kwenu hatakagi kuona mtu mwingine akibarikiwa, kwa hivyo lazima atakuja kuombe shishi, ashike pesa yako ipelekwe kwa madhabahu ya mshawi ama mganga, iwekwe kwa nyungu. Ikifanyiwa ibada ya kishetani, biashara yako inakuja inaisha na inamalizika. Leo nimekuja kuweka nguvu sana za Mungu, ujue hakuna madhabahu ingine yote iko na nguvu kushinda madhabahu ya Mungu. Hakuna madhabahu ingine iko na nguvu kushinda madhabahu ile ambayo tumepatiwa ya Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Hiyo ndio madhabahu pekee iko na nguvu, tena iko na uwezo. Wengine wote wanaweza kuinama kwa hizo vitu za dunia. Naweza kuinamia maua, naweza kuinamia vioo, naweza kuinamia chochote, lakini ujue madhabahu ile inastahili kuinuliwa ni ya Mungu pekee. Mungu pekee ndiye anastahili kuinuliwa na kuabudiwa. Anamwambia kusionekane mtu katikati yenu. Na ndio unaona Musa anaambiwa na Mungu ya kwamba mkifika mahali pale na wapeleka, alikuwa anamtahadharisha, atahadharisha wana wa Israeli kule na wapeleka, hizi vitu mtazikuta kwa hiyo nchi. Nchi ya Kanani ilikuwa na hao watu ambao walikuwa wanaenda kuinama kwa miungu ya Baali, miungu ya Ashera, walikuwa wanaomba nyota na mwezi, walikuwa wanaenda kufanya sacrifice zao kwa Mungu Moleki na ule Mungu mwingine alikuwa anaitwa, kuna Mungu nilikufunza miungu tatu siku moja, na najua utabarikiwa sana. Akawaambia kwamba kile kinafanya mimi niwaondoe ni kwa sababu hawa watu hizi ndio tabia wanakuwaga nazo za kuomba vitu, za kuinama kwa miungu ambao haina njia, na mimi ndio muumba. Anasema usije ukainama ama ukaabudu mungu mwingine isipokuwa mimi.
Usije ukainama ama ukaabudu Mungu mwingine isipokuwa yule Mungu aliyekuumba, isipokuwa yule Mungu alifanya uzaliwe, amekuweka hai mpaka siku ya leo. Miungu ya sanamu haiwezi kukuweka hai. Miungu ya washawi haiwezi kukupatia uhai. Miungu ya shetani ama hii inainamiwa huko, hakuna kitu inaweza kujenga maisha yako nayo. Lakini siku ya mwisho, hata kama utaingia kule kwa waganga na wagaguzi, siku moja mpendwa, utakuja kulia. Utakuja kulia na kutahadharisha. Washana na tabia baya ya kutaka sana kupeleka watu wale wengine kwa waganga na washawi. Mimi najua watu wanakimbia sana kule Dallas, watu wanakimbia kule Kiritiri sana kuenda kufanyiwa hizo tabiko wakimalizana. Lakini nataka nikwambie siku moja utalia. One day, siku moja italia. Nitakusomea kwenye kitabu tukimalizia moja. Mungu anasema ya kwamba anakuja kuhukumu wale wanafanya hizi tabia. Na Mungu atakubariki sana na Mungu atakutenda mambo mazuri sana. Kwa hivyo mimi nakuambia hivi ya kwamba ni vizuri sana kusikia vile Mwenyezi Mungu anasema. Ni vizuri sana kutoenda kwa madhabahu nyingine yoyote, kuenda kufanyiwa sarakasi ama tabiko na mtu akoushi. Hizi ndizo tabia ambao zinakuwaga na hawa watu. Unakuta ya kwamba utaenda ufanyiwe hizi ibada zote nitakufunza hapa siku ya leo. Mtu tumemkuta pale, wewe mwenyewe si tayari kuita, ni wewe umejipeleka kwa nyumba yake, ni wewe umejipeleka kwa hii madhabahu uende ukafanyiwe tabiko. Aidha upeleke sister yako, upeleke biashara ya mtu, uende ukaroge mzee wako, atakuwa kama mjinga hapo. Uende ukaroge bibi yako, aishi maisha ya kuteseka pale na magonjwa. Ni makosa sana, na nakuwa nakwambia hivi, kile mwanadamu anapanda hapa, mark my word today, kile unapanda lazima siku moja utakuja kuvuna. Unaweza kuharibu watu wengi sana, unaweza kuharibu watoto wengi sana, unaweza kuua hata watu na ushawi wako na uganga wako, lakini siku yako bado itafika tu, hautaishi hapa duniani. Lazima siku yako moja itafika na Mungu atajitukuza na atalipisha kisasi kwa sababu ya mioyo ya watu. Mungu atalipisha kisasi kwa wale ulifujia ndoa zao kupitia kwa ushawi. Mungu atalipisha kisasi kupitia kwa wale ambao umeangamiza kupitia kwa magonjwa. Mungu atakuja kulipisha kisasi kwa sababu ya wale ulimalizia biashara. Mungu atakuja kulipisha kisasi kwa sababu kuna mtu ulipeleka kwa mganga akarogwa akawa wazimu. Mungu siku yake itafika siku moja na Mungu atakuja kulipisha kisasi, na hautaamini kwa maisha yako. Hautaamini kwa maisha yako. Kuna siku ya Bwana itafika aseme imetosha. Hata Farao na washawi wake, Mwenyezi Mungu kuna siku ilisimama akasema leo ndio mtaona hamuna nguvu, na wote wakaisha namna hiyo. Kwa hivyo mimi nataka nikutahadharishe, nikwambie hivi, nimekuja kukufunza juu ya madhabahu hii siku ya leo, na utabarikiwa sana na Mungu atakutenda mambo mazuri kabisa. Mungu atakutenda mambo mema na najua utabarikiwa sana na Mungu. Wacha niweke maandiko tayari ndio tuweze, tutaenda haraka haraka nikikufunza na Mungu atakubariki sana. Hebu sikiliza nikusomee kitabu kingine moja. Ni kitabu cha Isaia 47. 47 mstari wake ni wa 9. Inasema hivi: lakini mambo haya mawili yatakupata katika dakika moja siku moja, kufiwa na watoto na ujane, yatakupata kiasi kitimilifu. Ushawi wako ujapokuwa mwingi na uganga wako mwingi mno. 12. Simama sasa na uganga wako na wingi wa ushawi wako uliojitaabisha nao tangu ujana wako, labda utaweza utapata faida, labda utaweza kushinda. Umeshoka kwa wingi wa mashauri yako, basi na wasimame hao wajuao falaki, wazitazamao nyota, watabirio kila mwezi mambo ya mwezi huo, wakakuokoe na mambo yatakapokupata. Hapa ni kitabu cha Isaia, tumetoka kule. Naye hapa Mwenyezi Mungu hapa anaongea kuhusu kuwa na uganga huyo, au alikuwa na uganga, ni kabila fulani ilikuwa na uganga mwingi sana. Naye Mwenyezi Mungu akiwa anaongea na hawa watu wa Babeli, anawaambia ya kwamba kwa sababu uko na wingi ya ushawi na uganga wako, kuna siku itafika utafiwa na watoto na utakuwa mjane. Kwa sababu ya wingi ya ushawi wako, kwa sababu ya wingi ya uganga wako, kuna mahali itafika ikose kumsaidia.
Sijui kama wewe tumaini lako wewe umeweka kwa mganga ama umeweka kwa mshawi wa kweli. Sijui unaenda mara ngapi kwa mshawi ndio uweze kutengenezewa biashara yako. Nakwambia kuna laana ya Mungu kubwa sana kwa wale aidha uiname kwa mganga, unainama kwa mshawi, unainama kwa mgaguzi, unainama kwa mambo ya sanamu, unainama kwa miungu ya madevil worship na Illuminati, uende kwa Freemason, kochote unaenda kuinama kwa miungu ya sanamu, kuna laana iko juu ya maisha yako. Na siku moja Bwana anasema kuna siku itafika hautaweza kujiokoa. Kuna siku itafika hautaweza kujiokoa hata siku moja. Kwa hivyo mimi nataka nikuambie hivi, ni vizuri sana kubadilika mpendwa. Ni vizuri sana kubadilika na kuacha njia zako baya. Ni vizuri sana kubadilika. Mungu ako na uwezo wa kubadilisha maisha yako. Mungu ako na uwezo wa kukuokoa. Mungu ako na uwezo akuondolee kama ulikuwa unaenda kwa hizo madhabahu, uachane nazo, uache kukimbizana na watu wale wengine kwa hizo mambo ya sanamu, na utabarikiwa sana na Mungu, na Mungu atakutenda mambo mazuri sana. Kwa hivyo jioni ya leo nataka tuingilie madhabahu iko hapa, na utabarikiwa sana na Mungu, na Mungu atakutenda mambo mazuri sana kwa sababu ya masana, utabarikiwa sana. Hii ndio nyungu, kwa sababu kwa kila mganga na kwa kila mgaguzi na kwa kila mshawi kuna kuwaga na nyungu. Na wale watu wamezaliwa na hapo mbeleni kidogo walikuta ya kwamba kuna wakati kuna mzee alikuwa anaitwa kwenu, anakuja anashija ng'ombe, anashija mbuzi ama kuku, anasema damu imwagwe kwa shamba. Alafu walikuwa na ikale kanyungu kadogo kalikuwa na tumasikio ya kushika, kalikuwa na mahali ya kushika hivi, kalikuwa kanapandwa kwa shamba, kumaanisha ya kwamba hiyo shamba imewekewa ulinzi, hamwezi mkarogwa. Lakini bado ilikuwa inafunga watu na inafanya watu wakufe, kwa sababu ni madhabahu ya shetani. Leo nimekuja kuongea kuhusu madhabahu ni ya nyungu hii. Hii ni combination, na haka kitu ndio natumia kwa sababu sina karabashi ile halisi, natumia haka kama karabashi ndio uweze kuelewa na utabarikiwa sana na Mungu. Kuna hii kioo. Hakuna nyumba ya mshawi ama ya mganga haina hii kioo. Unaona, hii ni kioo, hii ni kioo. Kwa hivyo hakuna nyumba hata moja haina. Na nitakwambia kazi ya hii kioo ni nini, nitakwambia kazi ya hii kitu ni nini, na kazi ya hii nyungu. Haya, na hapa ndani ya hii nyungu kuna kuwaga na vitu ndani. Namba 1 sina, kuna kuwaga na kaba nyekundu. Nilisahau kukuwekea hapa. Kuna kuwaga na kaba nyekundu na nitakwambia kazi yake. Kwa nyungu ya mganga kuna kuwaga na hii sindano. Inakuwaga na hii sindano refu. Kwa nyungu ya mganga kuna kuwaga na hii mashilingi. Hii ni mashilingi ile ya zamani. Leo nimekuja kukufunza ndio usije ukafungwa na mtu na uganga na ushawi tena. Wewe sio mtu wa kurogwa. Mungu amekupatia nguvu na mamlaka na amekupatia knowledge ya kujua ya kwamba Mwenyezi Mungu ako na nguvu kushinda vitu zingine zote. Kuna kuwaga na hizi shilingi ile ya zamani. Hii kwanza inasemekana ya 1974. Hizi za zamani zinakuwaga kwa nyungu. Kwa nyungu ya mganga inakuwaga na hii kitu inaitagwa wembe, razor blade. Inakuwaga hapo ndani, na zile sham zile wanawekaga ndani ya hiyo nyungu. Na nataka nikuletee hii madhabahu ndio ujue haina nguvu na wala haina uwezo. Na mimi nataka nikimaliza na kuletea hii online, tunaivunja hii nyungu, tunaivunja hii kioo, tunavunja hizi mambo zote, sarakasi zote wanafanyaga kwa maisha yako. Aidha ulipelekwa ukapelekwa nguo yako ikashikwa ikapelekwa ikawekwa kwa nyungu, aidha pesa yako ilishikwa ikapelekwa ikawekwa kwa hii nyungu, aidha ni kitu ambacho ama ni pesa ama ni nini. Sababu kuna mambo mingi sana watu wanapeleka zikiwekwa kwa hii nyungu, nakuta ya kwamba mambo ya maisha ya watu kama ni ya kifedha inakuja chini, kama ni masomo ya watoto inaanza kurudi nyuma, kama ni biashara za watu zinaanza kuanguka, kama ni kazi ulikuwa kwa kazi unakuta ya kwamba kumeinuka visilani, umefutwa kazi. Kuna mtu alikuwa ameendelea sana, anapopelekwa kwa hii madhabahu ya shetani. Hii ni madhabahu ya shetani na ishindwe na isabaratike. Hii ni takataka mbele za Mungu. Mimi nataka nikwambie hii ni takataka mbele za Mwenyezi Mungu. Hii ni takataka, na ushike hiyo jina. Hii ni takataka Mbele za Mwenyezi Mungu hii ni kitu bure sana, na hakuna kitu Mungu anashukia kama hiki. Hakuna kitu Mungu anashukia kama mtu ambaye anaenda kwa hii nyumba inayofanyiwa hizi sarakasi. Mungu anajuaga ya kwamba kwa mambo mengine yote unaweza kufanya na Mungu akuvumilie, lakini alikuwa amemwambia Musa hivi, mtu yoyote ambaye ni mshawi ama mganga asikubalishwe akae katikati ya watu. Wakati ule alikuwa anapigwa na mawe mpaka anakufa, kwa sababu Mungu hapendi mambo ya uganga, Mungu hapendi mambo ya ushawi, Mungu hapendi mambo ya ushirikina, Mungu hapendi mambo ya hirisi, Mungu hapendi mazigaombwe, Mungu hapendi hao watu wote. Utasoma Biblia, magician and sorcerers, Biblia inakataa sana hiyo mambo yote hiyo ambayo inafanyagwa na hizi vitu, na ni mambo mabaya, inaashaga generation zinalia. Wacha nikwambie hivi, maisha ile tunaishi siku ya leo ya mashida na mateso ni kwa sababu kuna mtu wa familia zetu aliyeenda kwa hizi miungu. Kuna mtu alienda kwa madhabahu za shetani, akaenda ikaabudiwa pale, ikafanywa hizo sadaka zote nitakwambia. Na kutoka hapo familia yenu, watu wenu, watu hawaolewi, watu wamesoma hawapati kazi, watu hawaendeleagi. Na mkifika mahali kuna mahali mnafika, mnarudi chini, kwa sababu kuna mtu alienda kwa hii madhabahu ikafanyiwa ibada ya kishetani, inafanya kurudisha watu chini. Unakuta ya kwamba ulienda kwa madhabahu hii, mtu alienda hapa, watu kwenu ni magonjwa, watu wanakufa premature death, kwa sababu kuna mtu aliyeenda akafanyiwa hii ibada ya kishetani. Nimekuja kukuambia hivi, ndio nataka nikufunze ujue Mwenyezi Mungu ako na nguvu. Nimekuambia Yesu alikiri na akaambia mitume ya kwamba ni Luka 10 mstari wa 19 ya kwamba nimewapatia nguvu na mamlaka. Nimewapatia nguvu na mamlaka ya kutembea juu ya nyoka na juu ya nge. Hizo nyoka ni mambo ya kiroho. Yesu alikuwa anaongea mambo ya kiroho, sio nyoka ya kimwili. Anaongea mambo ya kiroho ya kwamba hizi ndizo nyoka. Na watu wote sana wale huwa wanaota sana na mambo ya manyoka, unastahili ujue ya kwamba kuna madhabahu fulani inakufuata kutoka kwa mganga ama kwa mshawi. Ukiota sana unakutaka kwamba unaota na manyoka kila saa kwako kwa nyumba, ya kwamba unakuta ya kwamba kunaonekana nyoka kila wakati. Mbona isiende kukaa nje? Kila wakati ni nyoka. Kila wasaa unakuta ya kwamba kwenu kwa nyumba yako unatumiagwa siafu, unatumiagwa nyuki kwa nyumba ile wewe unaishi. Mbona isiende kukaa kwa mti? Lazima uweze kujielewa vizuri, uweze kuelewa ni nini ambacho kinaendelea kwa maisha yako. Watu wengi sana, kwa sababu kuna mtu alienda pale akafanyiwa hizi taabiko, akakuta mganga pale anafanya hizo taabiko zake. Kuna vitu zinawekagwa hapa ndani ya hii kitu, zile zinakaga kama mbegu ya hii kitu ama mahindi sita ile unaekaga. Akifanya namna hii, hii kitu inakuwa inasaidia mganga sana. Nyungu iko pale sababu ndio madhabahu. Hii inakuwaga ya kuita mizimu. Mizimu ni zile maroho za watu waliokufa. Mganga na mshawi na mgaguzi, hata diviners wengine, Biblia inaitaka mizimu. Hii kitu inamsaidiaga sana, akipigapiga anaamushaga zile roho za wafu, zile watu waliokufa, zinakuwaga na nguvu sana na ni pepo za kishetani. Na ndio nasikia ule anaongozaga kwa hii kikosi anaitagwa malaika Apolioni, na anakuwaga kwenye kitabu cha Revelation. Anaongozaga timu ya mizimu. Ni nguvu za watu ambao walitoa. Hata kuna mtu utakuta ya kwamba kwa kaburi kwao nyumbani kuna wakati anaendaga pale kwa kaburi anasimama, lakini hakuna mtu anajuaga anaenda kwa kaburi kufanya namna gani. Nyinyi kwenu mshawahi zika mtu, na wakati umezika mtu kwenyu, kabla ikuja kufika miezi 3 kaburi imeenda chini, lakini hamjui nini kinaendeleaga. Nimekuja kukufunza siku ya leo ya kwamba kaburi mliweka mshanga vizuri sana, lakini after 3 months mnakuta kaburi ilienda chini, hamjui mshanga ulienda wapi, hamjui ni nini kinaendelea. Nimekuja kukufunza takataka hizi zisifunge maisha yako tena. Takataka hizi za waganga na washawi zisifunge watoto wako, zisifunge biashara yako. Hizi ni takataka, na wasikie nikiziita takataka bure, kwa sababu ni kitu ambayo hakifurahishi Mungu hata kidogo. Kwa hivyo hiyo kitu kutumika tu, kazi yake tu ni hiyo kupigapiga, na akipigapiga atatoa zile vitu ziko hapa, itawekwa chini, na ikiwekwa chini zile vitu zitatoka hapa ndani, utaambiwa uchukue kamoja. Kamoja ndio katakafanyia hiyo ibada yote. Kale wewe utachagua tu kitu kamoja hivi, ukichagua hivi Kale kakitu katatoka hapa uambiwe na huyu mtu uchague kamoja. Hako ndio katakufanyia ibada hii ya kishetani. Na ujue ya kwamba hiyo ni safari ya kwanza ya kukuambia kwamba unaweka maisha yako kwa hatari, unaweka ndoa yako kwa hatari, unaweka watoto wako kwa hatari, unaweka biashara yako kwa hatari. Kwa sababu ukiweka agano na hii covenant na hii madhabahu ya shetani inaandamaga generation yako. Ndio unakuta watu wa kizazi hiki wanahubiriwa na wachungaji sana mambo ya kuvunja madhabahu za shetani, kwa sababu ni mambo yaliyofanyika hata sisi kabla hatujazaliwa. Lakini tumekuta boma ambao watu waliinua madhabahu za shetani. Tumekuta boma vitu kwetu kwa mashamba zimepandwa vitu, kumepandwa miti, ingine ilikuwa imefanywa maibada. Wakati inatoa maua watu wanakufa, wakati inakuja kutoa matunda lazima mtu afutwe kazi, kwa sababu kuna kitu kilifanyika kwenye ulimwengu wa kiroho. Ndio tunakufunzaga sana kuvunja madhabahu za shetani. Ile madhabahu inafuata maisha yako. Kuna kitu kilifanywa na mtu. Nimekwambia ni step ya kwanza inakujaga hapa. Akimaliza hii kitu afanye hivi, aibe wimbo wake wa kuita hizi mizimu, anaitisha power za watu waliokufa hizo. Kutoka hapo kakale kakitu utachukua hapa chini, haka ndio kakitu ambao katakufanyia hizo mambo zote. Na nimekwambia hapo uko kwa shida kwa sababu haujui, sababu ni mjinga ukienda kwa mganga. Kitu ya pili ni hii kioo. Kama ni mtu alikuwa amepelekwa kurogeshwa ama alikuwa amepelekwa afungwe, kioo hiki ndio hutumiwa na manabii wanatumiwa na Mungu, wanapewa kipawa na Mungu ya kuona. Lakini waganga hawanaga kipawa cha kuona, wanatumiaga kipawa hii kioo. Kwa hivyo kama ni mtu amepelekwa kwa mganga anaitishwa, wewe kama si mtu muombaji, na ndio nasiaga nikiambia watu waombe, hiki kioo ndio kinatumikaga sana kwa mganga. Mganga akishapiga ile ramli yake apige pale na atoe hiyo kitu, anakuitisha stage 2, anaitisha yule mtu ameenda kurogwa. Kwa hivyo kama wewe si muombaji na hauna covering ya maombi, unatokezeaga kwa kioo hiki, kama vile unaona nimetokezea hapa. Hivyo unaniona nimetokezea, anapigaga anakuita wewe, unatokezea kwa hiyo kioo, kwa hiyo madhabahu yake. Na kuna watu hata wakiitwa hawawezi wakatokezea, kwa sababu number 1 ni watu waombaji, number 2 wako na covering. Na ndio tunaambiaga Wakristo sana, ni vizuri sana kutafuta baba wa kiroho, ni vizuri sana kutafuta madhabahu ya Mungu ya kukuwekea cover. Ndio wakati utaitwa kwa madhabahu za shetani, wewe hauwezi ukatokezea. Lazima uwe mtu muombaji sana mpendwa. Wewe unaniangalia hapo nyumbani, ya kwamba ukiitwa kule kwa mganga, kama ni adui yako amekupeleka kwa hii madhabahu, hautatokezea. Kwa sababu ukitokezea lazima wakuloge, ukitokezea lazima wakufunge, ukitokezea kile kilikuwa wanataka kufanya kwa maisha yako lazima kifanyike. Lakini kuna watu nimekwambia hivi, uwe mmoja wa wale watu wanajuana na Mungu wao, ya kwamba hata kama utapelekwa wapi, upelekwe Tanzania. Kwa wale wengi wanaendaga Tanzania, kuna wengine wanaenda Kisii, kuna wengine wanaenda Kitui, kuna wengine wanaenda kule Tharaka, kuna wengine wanaenda pale Kiretile kwa ule mzee anatengeneza, kuna wale wanaenda Dallas. Mimi nataka niwaambie hivi, ukiwa mtu muombaji, hata upelekwe mara 100, hauwezi ukatokezea kwa hii kioo ya mganga, hauwezi wakakuona. Ukiwa unajua kukava familia yako na damu ya Yesu, ukiwa unajua kukava watoto wako na damu ya Yesu, ukiwa unajua kukava biashara yako na damu ya Yesu, ukiwa unajua kukava pesa yako na damu ya Yesu, hata waende kwa kuitishe kwa kioo kule kwa mganga, hauwezi ukatokezea. Sikia nikwambie hapa, hii ndio madhabahu inamaliza watu wengi sana. Na ndio nilisema nikuje nikufunze online, ndio uweze kujua mbinu ya kuvunja hizi madhabahu. Hii ni takataka na ni kitu bure sana. Ni kitu bure, wacha nikwambie ni takataka na utabarikiwa sana. Kitu ya tatu, kutoka kutokezea hapa kwa hii kioo, ukitokezea sasa, huyu anaendaga sasa kwa ibada, ibada yake ya kishetani, anaingiaga kwa ibada yake pale kwa nyungu. Sasa kama ni pisha ilikuwa imeletwa, ushatokezea kwa kioo, kwa hivyo utafanyiwa sasa ibada ya kishetani. Kuna mtu aliyekupeleka kwa mganga, anataka wewe urogwe ugojeke. Nataka nitumie haka kwa kitu sababu sina picha. Kuna mtu aliyekupeleka kwa mganga akuroge ndio uweze kugojeka. Nataka nikufunze shindano ya kazi gani hii inakuwa kwa hii nyungu yao. Kama mtu ameenda ndio uweze kutumiwa ugonjwa, na ndio magonjwa mingi sana unasikia madaktari wakisema ya kwamba huyu mtu ametafutiwa magonjwa yote lakini haipatikani.
Huyu mtu amepimwa vipimo zote lakini hawezi akapatikana. Ugonjwa ulio ndani ya huyu mtu si ugonjwa ile ya dawa. Huyu mtu ni kurogwa, alienda akarogwa akafanyiwa ibada ya kishetani kule. Aidha ni picha ilipelekwa ama nguo. Pengine unakuta ya kwamba nguo ya mtoto wako imepotea. Nguo yako imepotea kwa kamba. Ulikuwa umeweka nguo yako kwa kamba na ukikuja asubuhi haujapata hiyo nguo. Chunga sana nguo zako. Na especially watu wa siku hizi, naweza kuwaomba tu ushunge sana hata nguo zako za ndani sana. Zishunge sana. Kwa sababu kama kuna kitu mganga anapenda kupelekewa ni nguo za ndani. Hizo underwears and panties, either za watoto ama za watu wazima. Hizo ndio vitu ambao zinaloga watu wengi sana. Na hiyo ndio kazi, hizo nguo zikipelekwa, wewe ni ya hiyo kazi. Sababu inaendaga kukatwa kidogo sana. Ikikatwa kama kuna kitu alikuwa anataka kufanyia, hapo utafanyiwa. Shindano hii kazi yake ni hii. Akienda tu akianza kuabudu mizimu yake, amepelekewa picha yako, linda picha yako. Na ukienda kule papalasi wanapiga picha, uhakikishe haujaasha picha yako hapo. Hana ruhusa hata la kisheria kukupiga picha kama hajakuuliza swali, kama hajakuuliza akupige picha. Mtu asikupige picha, na usitake kupigwa sana picha na mtu ambaye haumuelewi vizuri, kwa sababu picha sana sana ndio ziko kwa waganga. Hata kuna wakati mliona siku moja kule Naivasha mganga alioneshanwa, wakati watu waliingia kwake kukakutwa hata kuna pasta fulani picha yake ilipelekwa kwa mganga, na ni pasta. Ni pasta, si yeye amejipeleka, ni mtu alipeleka kumrogesha pale. Lazima uangalie mambo ya picha yako sana, kwa sababu picha inakurepresent wewe mwenyewe, nguo yako inakurepresent. Na ndio unasikia kwamba kila mtu Mungu amempatia harufu fulani yake. Ukivaa nguo ya mtu mwingine kuna kaharufu unasikiaga ya mtu ya kwamba hiyo si yako. Hata bila kuangalia nguo utasikia kuna kaharufu fulani, hata bila kujipaka marashi. Mtu ako na ameumbwa akiwa tofauti na mtu ule mwingine. Kwa hivyo wakipata nafasi ya kuchukua nguo yako, ujue inakurepresent kwa zile madhabahu. Angalia sana ni nani unaomba sheji, ni nani anakuomba sheji, ni nani anakuomba pesa. Watu wengi sana wanajifanyaga marafiki wa kuitishe pesa ndio apate pesa yako ile ambayo atapeleka kwa nyumba ile ya mganga kule, na ile pesa inaenda inafanyiwa sarakasi kidogo, unakuta kwamba mambo ya pesa yako imeharibiwa na unaanza kuingia kwa maskini. Shindano kazi yake ni mtu kama huyu, nimekupatia for example na mtu kama huyu. Hii ni picha iko hapa ya huyu mtu anachukua kamera hapa. Unaangalia hapa. Tuseme ya kwamba huyu ndiye ameenda kufanyiwa hii mambo ya uganga na anataka kutumiwa ugonjwa. Hii shindano inatumikaga kuduga kule mwili wako utawekwa ugonjwa wa kishetani. Ikiwa wanataka uparalyze, hii shindano inapigwa kwa mgongo ya mtu. Hii ni sindano ya kishetani. Ukiwekewa mgongo wako hapo, unajua ya kwamba hapo hapo utaingiwa na kiugonjwa fulani kitaingia kwa maisha yako, unaanza kuparalyze pole pole, unaanza kuparalyze pole pole. Watu wengine wanatumiagwa kwa kule kwa akili. Unadungwa hapa kwa kichwa wazimu. Hii inadukiwa hapa. Ukidungwa hiyo anajuaga ya kwamba hii ni wazimu direct. Ukidungwa kama ni kwa roho, na ndio unakuta ya kwamba watu wanapatwa na heart attack ile watu wengi sana ambao hawajui. Unakuta mtu alikuwa healthy lakini ameshikwa na kaugonjwa kadogo sana ya roho. Hii ukidungwa, isipokuwa uwe na madhabahu inakushikilia na kuambia huu ni ugonjwa. Na hii ndio mambo inamaliza watu wengi sana. Na batushikia hapa, mganga anaweza chukua ile inaitwa tomato ile nyanya, ile watu wanajuaga na nyanya, ama ashukue shungwa. Kwa hii shindano, kama wewe anataka kukuweka kitu kwa tumbo, ugonjwa kwa tumbo, inaweza dungwa tena iwekwe kwa hii nyungu. Vile hiyo kitu itafika mahali ianze kuoza shindano ikiwa ndani, huyu mtu anakuwaga hali mahututi. Hiyo kakitu tu uone ameshika nyanya hivi idungwe, aifanyie ibada ya kishetani iwekwe hapa. Kama wewe si mtu muombaji na kama wewe hauna mtu wa kukushikilia, unaweza kuta ya kwamba umeangamia. Mimi nakuomba sana utafute madhabahu ya Mungu. Makanisa tunakuja kurudi na itakuja kuwa sawa sawa. Safari hii tafuta mahali unaniangalia kwa Mombasa, uko Kisumu, uko wapi? Tafuta madhabahu ya Mungu mahali unaweza kuwekewa cover. Hizi ni siku za hatari ambao generation hii imetamani sana kuingia kwa miungu ya sanamu.
Hawapendi kufuata njia za Bwana. Ni madhabahu, hawataki kuonywa, kwa sababu ukikuja kwa Mungu lakini lazima uwe tayari kuonywa. Lazima uache 1 2 3 na hawataki. Kwa hivyo wanatafuta njia zao shortcut. Nimekwambia hiyo ndio kazi ya shindano. Hii inamalizaga watu wengi sana, hata kuwekwa makansa. Hii ukidungwa hivi mwili wako unaanza kuoza pande moja. Hata unaweza toa ile inatakwa jiga. Kama wewe hiyo kitu imewekwa kwako na umedukiwa kwa kidole hivi, haiwezi kapona. Lakini kama wewe unajuana na Mungu, nimekuja kuongelesha wale watu wanajuana na Mungu ya kwamba hii si kitu ya kukujalisha hii. Hii ni kitu kidogo sana mbele za Bwana. Hiyo ndio kazi ya shindano, na utabarikiwa sana na Mungu. Mtu amekupelekea biashara yako, nataka kukuletea kitu ya biashara. Biashara hii, mashilingi, nimekwambia mashilingi sana haikosagi kwa hii nyungu. Wafanyabiashara wengi sana humalizwa na hizi mashilingi, kwa sababu hizi mashilingi hupeanwa sana na waganga. Unakuta ya kwamba kwa kazi yako asubuhi unakutaka shilingi kila siku imeangushwa hapo kwa kazi yako every day. Unakuta ile ulishika na ukatupa, ukimaliza siku tatu kuna mtu alikuja akakuwekea shilingi nyingine. Ukiwa mtu ambaye amefuta elimu za kiroho vizuri, unastahili kujua ya kwamba hii ni madhabahu unawekewa na mtu ya kumaliza biashara yako. Na ukiuliza hata wale biashara zao zilianguka na zikaisha, wanajua ya kwamba kila wakati walikuwa wanakuta mashilingi kwa biashara zao. Unakuta kibanda yako, kwa kibanda yako kuna shilingi, kuna shilingi unakutaka kwa kibanda. Na wewe kwa sababu ya kutojua unaishika na mikono yako. Hii shilingi imefanyiwa ibada ya kishetani. Kwa hivyo kile wanataka ushike na yule mkono unashikaga pesa. Kuanzia hapo mambo yako na pesa, biashara inaanguka, pesa zimeisha, umeingia kwa madeni, ndio huyo unashotwa, mara ya mwisho unasabaratishwa kabisa. Hii ni madhabahu chafu sana kwa wale ambao hawajuani na Mungu. Watu warudi kwa njia za Bwana na watu waweze kuomba. Nilisema nikufunze hii, uwashe kumalizwa. Sababu watu wengi hata ukiwauliza wale wananisikiliza hivi, wanajua kwa milango yao wanakutaka hizi mashilingi. Kwa biashara zao kule kwa vibanda na kule wanakutaka mashilingi. Kila siku unashika unatupa hilo shilingi. Kila siku unashika unatupa hiyo shilingi. Unashindwa hii shilingi inatokaga wapi na kujaga kuwekewa kila wakati. Wacha nikwambie hivi, wakati wowote utakuta shilingi kwa kibanda yako, usiishike na mikono hivi. Tafuta kitu. Tafuta kitu. Na kama unaweza kuwa umebahatika umepewa na mchungaji wako anointing oil, imwagilie anointing oil na uombe. Ukishaomba hii madhabahu hakuna kitu inaweza kukufanyia, lakini usishike na mikono yako. Namba 2, usiweke kwa mfuko, sababu wanaweza kuona umejua tactics zao wakuwekea hata pesa ya kanoti. Lakini ukitaka kujua ya mganga lazima iwe imekatwa sehemu moja. Inakuwaga kama ni 50, mahali inaandikwa 50, 50 moja kapisi kamoja hakakuagi, sababu kanabaki kwa nyungu. Hata wakikuwekea utaelewa, kwa sababu ukiwa mtu ambaye anajua amefunzwa. Wakikuelewekea kama ni 50, wacha nikuonyeshe. Hii ni shilingi 50 ya Kenya. Ukitaka kujua ni ya kutegwa, hawakuwekei ikiwa furu namna hii. Lazima haka ka 50 ya pande moja itolewe, haka ka kitu kanakuwa kamekatwa, kanabaki kwa ile nyungu, kwa sababu nimekuambia lazima iwe na kitu ina represent kwa madhabahu yake. Kwa hivyo wewe ukikuja ushukue haka ka 50, ka 50 ushukue, ama ukute ya kwamba kuna mahali kameraruliwa, hiyo pesa usishukue. Na wacha nikwambie, jihadhari sana kushukua siku hizi pesa za njia. Jihadhari sana kukuta pesa kwa mlango yako ushukue. Jihadhari sana ukute pesa kwa biashara yako ushukue na uweke kwa mfuko. Unaweza kuwa umetegwa na watu wa devil worshiper ushukue hizo pesa. Unaweza kuwa unataka kuingizwa kwa Illuminati na hizo pesa utashikua uweke kwa mfuko, ukute usiku wakati umelala wanakutokezea kwa ndoto. Unaona ukianza kupelekwa kule baharini. Ni vizuri sana, si pesa yote inashukuagwa. Mimi hata nikakuta 10,000 siwezi nikashukua kwa barabara. Kwa sababu acha nikwambie, sitakai kitu haina gharama kwa Mungu. Baraka mzuri ni ile iko na gharama. Baraka mzuri na ile hudumu ni ile umegharamikia. Hiyo ndio baraka inadumu na itakuliwa na generation yako. Watu wengi sana wanateswa sana, wanateseka juu ya pesa. Nimekwambia katashukuliwa, kawekwe hapa na uwekewe hii, ukuje ushanganye na zako. Kuanzia hapo kazi imeishia hapo.
Kwa hivyo uangalie sana, angalia sana mambo ya pesa kwa maisha yako. Namba 2, nimekwambia uangalie nani anakuombaga sheji sana. Hizi pesa mnaombwa sheji mkiwa wafanyabiashara, mtu anakuja na kuomba pesa, anataka yako ile ambayo iko kwa mfuko. Hiyo ambayo iko kwa mfuko ndio anataka ashike kanoti yako akimbize kule. Kuanzia hapo atakufungia aga yako ya baraka ya pesa, atakufungia biashara, atakufungia maisha yako ya kubarikiwa. Kitu kingine sikiliza nikwambie, ukitaka sana kujihadhari sana, usipewe pesa ile imerogwa. Kama kuna mtu atakukopa pesa na unamshuku, mpatie, mtumie pesa na simu. Pesa ya simu hakuna mtu anaweza kukuroga nayo. Hiyo nimekwambia ushike hapa vizuri sana. Pesa ya simu ukitaka kukopesha mtu na unamshuku, umtumie kwa M-Pesa, hawezi akakuroga nayo. Mganga anatakaga pesa ile imetoka kwa mfuko ya mtu. Anataka pesa ile umeshika na mkono wako ndio aweze kukufunga. Hii ingine ya simu ataenda kutoa, atapewa pesa zingine na kule. Kwa hivyo mimi nataka nikuambie hivi, wewe unaniangalia hapo nyumbani, kuwa mwangalifu sana wakati ambapo unakuta hizi vitu mimi nakwambia. Jambo lingine ni watu ambao wanaenda kupeleka huku kwa hizi madhabahu za shetani, alafu wanaamua wakuje wakuwekea kinyesi mbele ya nyumba yako. Unakuta ya kwamba kwako kuna show na kuna show kule nje na kuna show iko karibu, lakini kuna mtu alionelea vyema akuje akuwekee kinyesi karibu na mlango. Hiyo inakuwaga ni madhabahu ya uganga, sababu anaambiagwa vile ataenda kufanya. Na ile akifikisha mahali pale unakuta ya kwamba kuna mambo mabaya mbaya imeanza kuingia kwa maisha yake. Kwa hivyo mimi nataka nikwambie hivi, kuwa mwangalifu sana kwa maisha yako. Knowledge is power. Na usipuuze, sababu watu wengi sana, Yesu aliambia watu wengi sana wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Ukiwa na knowledge utajua, hautaingia kwa hizi mitego na utabarikiwa sana na Mungu, na Mungu atakutenda mambo mazuri sana. Kawembe ndio haka nako kenyewe. Haka nimekwambia haka mganga, hakuna nyungu ya mganga, utaenda ukose haka kawembe. Wale wote washawahi pelekwa kwa waganga hata na wazazi wao wanajuaga kwamba wembe inatolewa kwa nyungu. Kuna watu wanapeleka mpaka watoto wao. Mtu anaenda anapelekwa kwa mganga, anakalishiwa chini, anakalishiwa kwa mawe ama anakalishiwa kwa kiti fulani, anakatakatwa na kawembe kakiwa kametoka kwa madhabahu ile. Ya kwamba kitu ya kwanza, huyu mtoto utapeleka hapo atakuwa mjinga wa mwisho. Huyo mtoto hata kama ni mwerevu atakuja kuwa mjinga. Huyo mtoto ukikuja kuangalia destiny yake na kule inakuwaga na mashida na matatizo. Nimekwambia hivi, kile kimefanya tuishi kwa mashida sisi, tulikuta wazazi waliokuwa wanaenda kwa waganga na washawi. Kile kinafanya tufike mahali ambapo unakuja unainua mikono unaona kama utaquit ukufe kwa mashida, ni kwa sababu kuna mtu alienda akagharamika, akaenda akatoa sacrifice yake kwa shetani ndiye aweze akakuangamize. Lakini saa hii kwa wale watu wa generation hii, nataka niwaambie hivi, watu waamuke waweze kurudi kwa njia za Mwenyezi Mungu. Watu waachane na hizi madhabahu, sababu itakuja kufanya ulie siku moja. Wewe utafikiria unaloga watoto wa watu wasiendelee, lakini utakuta watoto wako ndio hawatawahi endelea kwa maisha yako. Utakuta ya kwamba umepeleka bwana ya mtu ndiye aweze kukufa, unakuta ya kwamba wewe wako ndiye anaenda kwa hiyo mambo, kwa sababu mtu akiwa covering ya maombi. Hebu kumbuka hapa, Mungu kuna mambo ametupatia kutudefend. Sikia nikwambie hapa, tuko na madhabahu ya damu ya Yesu, tuko na moto wa Roho Mtakatifu. Hizo mambo unasikia mambo mawili ni rahisi sana kutaja, lakini kwa wale wanajua ni nini, ni kitu kigumu sana. Usije ukacheza na mtu aliye na mafuta ya Mungu, sababu anaweza kukuhangaisha hata ukiwa na madhabahu yako. Na ndio unasikia watumishi wa Mungu hawaogopagi madhabahu. Hii ni takataka. Mungu akishakupatia anointing, upako, unafujaga aina yote ya madhabahu zile zitainuka kwa maisha yako. Upako unavujaga madhabahu zote. Wacha nikwambie, wangekuwa na nguvu wachawi na waganga, hakuna kanisa hata moja ingekuwa inaendelea siku moja. Sababu wanakuwaga against neno la Mungu, wanakuwaga against kanisa, wanakuwaga against watumishi wa Mungu. Lakini Mungu kuna kitu anatupatiaga. Anatupatiaga kitu inaitwa mafuta. Ukishapata anointing ya Mungu, hakuna madhabahu yoyote inaweza kuinuliwa mbele zako iweze kufaulu.
Wewe nimekuambia huu ndio unaenda kushana watu hivi. Ukipelekwa nguo yako ikipelekwa kule, kama unataka kumalizwa, na ndio nimekuambia nguo zako za ndani unastahili kuchunga sana. Chunga nguo zako za ndani sana. Na hata ukiingia kwa nyumba yako ukose moja, uko na right ya kuuliza nguo yako ilienda wapi. Kwa sababu lazima iende ipelekwe kwa ile madhabahu imalize kama siku tatu. Ikimaliza siku tatu ndio uweze kurudishiwa pale. Ukuje uikute tena kwa kamba. Mama mmoja nilikuwa naombea last year, aliniambia mtoto wake alikosa kasweta, hata aliniambia kalikuwa kayeru kwa kamba kwa siku moja. Akakuta kwa siku nyingine kamerudishwa tu kwa ile kamba, lakini hakujua ya kwamba ile sweta ya mtoto ilikuwa imepelekwa kwa madhabahu. Wakati kaliwekwa, kalivalishwa, mtoto alianza kupooza miguu. Mtoto alianza kupooza, alianza kuwa miguu ilikuwa imesimama mzuri. After that kuwekwa, unakuta ya kwamba miguu ikaanza kupindana. Miguu, mtoto amezaliwa akiwa mzima, kwa sababu ile kasweta kamepelekwa kwa ile madhabahu. Sikia nikwambie, wewe unafanya harusi, wewe unafanya graduation, kwa sababu utakuja kurudi kwa hiyo mambo yote, corona itaisha. Mimi nataka nikutahadharishe sana wale unaita watu shai ya mtoto, wale unawaita kwa graduation ya mtoto wako, kwa sababu hizi vitu tunaleteagwa kwa maharusi, hizi mavikombe, hizi vitu tunaletagwa ati ni zawadi, zingine zinakuwaga zimepelekwa kule kwa madhabahu ya mshawi. Ikipelekwa kwa madhabahu ya mshawi inamalizwa pale kwa wiki mzima, inamaliza wiki mzima pale ikifanyiwa hii madhabahu. Kwa hivyo siku ya harusi ikifika, watu wanakuja siku ya harusi, mwakaina muhiki toyoe wamuonireko ni Jesu mwega watu matumuone muhikania toyoe wamuone. Na waile wanakuibia kile kitu wanakuletea kimelalishwa kwa mganga wiki mzima. Ukiingia kwa hiyo boma inakuwa kama kiwanja ya vita. Watu wengine sana unakuta ya kwamba wameoana kwa kanisa na ni harusi ya kanisa, na hizo zawadi zililetwa kwa kanisa, lakini zilikuwa zimepelekwa kwa madhabahu ya shetani. Sikia nikwambie hapa, watu wengi sana wanaingia kwa boma, watu walikuwa sawasawa wakioana, watu wanaenda wanakosa mtoto. Watu wanaoana wazuri sana. Kijana alioa Nairobi, rafiki yetu, kuoa akiwa mzima, kuenda honeymoon kule watu wanaendaga Mombasa, akajikuta ya kwamba nguvu za mwili hakuna, kwa sababu kile kitu aliletewa pale kushika na mikono yako hivi, walikuwa na target. Kuna kitu walikuwa wanakutagetia. Angalia hata wale wakati wanafanya graduation, wakati mtoto wako anamaliza university ama college, zile zawadi analetewa ziombee kwanza kabla ya kuzitumia. Watu wengi sana wanarogwa na hizo vitu, zinapelekwa kwa mganga, zinakaa wiki moja wakijua graduation ni ya next week. Inapelekwa pale kwa mganga, inakaa one full good week. Ikikaa pale ikifanyiwa madhabahu, inakuja inaletewa mtoto wako, anaibiwa nyimbo, lakini wanajua after kufanya hii graduation hata waipata kazi, hata waipata kazi. Na kama sio hivyo, akipata kazi wanajua ile madhabahu wamemletea itamuua after kupata kazi. Angalia sana wakati ambapo unajua ya kwamba kuna graduation ya mtoto wako. Kitu ya pili, na nimekwambia ya tatu, shai ya mtoto. Hata nashukuru Mungu sana siku hizi shai za mtoto zinaenda zikiisha. Kama kuna wakati watoto wamepitia hali ngumu, watoto wamezaliwa wakiwa wazima, wanakuwa ya kwamba ni wako na mashida. Watoto wakumbe ya kwamba wakati mtoto amekuja, watu wamekuja shai ya mtoto kushika ile inaitagwa gushugia mwana, etiguo hivyo ndio inaitagwa. Wakati kameletewa hizi tunguo, maadui na ni rafiki yako wa kiti ya kwanza anaipeleka kwa madhabahu ya shetani. Anasema nataka pesa ya huyo mtu yote. Akikuja akipata hiyo pesa analiga nayo, ikulagwe na huyu mtoto na madawa, ikulagwe na huyu mtoto na magonjwa. Kwa hivyo nguo ile utaletewa kalida mzuri sana, kamepelekwa kwa madhabahu ya shetani, na wewe kwa sababu haujajua utakuja uweze kuvalisha mtoto wako ile nguo. Kuanzia hapo mtoto magonjwa kila siku, kila siku hospitali, usiku hospitali, mchana hospitali, kila mahali utampeleke kwa hospitali zote. Utatafuta madaktari wale wakubwa, ukiacha wa kwenu, lakini hata hao wakubwa hawataweza, kwa sababu ni madhabahu. Mtoto alirogwa akiwa mdogo. Wengine wanajua, kuna watu wanajuaga wale wako madhabahu za shetani, wanajua nyota ya mtu. Mtu ako na nyota ya kubarikiwa, na wakati wamejua uko na nyota ya kubarikiwa, mtoto wako ako na nyota za kubarikiwa, wakati ambapo ataletewa huyu mtoto ataanza kuwa mjinga.
Ataanza kuwa mjinga. Angalia sana zile vitu unaletewa na watu. Hizo vitu nimekwambia hivi, wacha kupendezwa sana na vitu za bure. Kitu ingine, usiwe mtu wa kukula kulaga kama nguruwe kwa watu. Usiwe mtu tu wa kupenda tumbo kukula kama nguruwe. Kila wakati ni kukula, mtu anakwambia karibu chai, ona ndiko nywete, na sasa hiyo ulikuwa umekunywa. Kuja nikupeleke mahali kakunyulie. Usipendezwe na kukula kula kama nguruwe. Pendezwa na kukula kile wewe umejipikia ama umegharamika wewe mwenyewe. Mimi hata ukaniitia chai kwa hoteli siwezi nikakunywa. Siwezi, ukawezi ukanunulia chai. Hawezi, hawezi. Siwezi. Nataka kukaa hivyo ama nikunywe kwa nyumba yangu. Kwa sababu watu wengi mpaka wachungaji humaliziwa kwa vitu za kukula. Vitu za kukula kule umeenda. Na ni makosa sana kwanza ukiwa mchungaji, ukiwa mtu wa kutembea kwa nyumba za washirika wako. Ukiwa mtu wa kutembea kwa hizo nyumba, kuna wachungaji wakulaji sana. Kila akienda kule ni mayai. Kila akienda kwa mshirika anashijiwa kuku. Na msema hiyo nyumba hashijiwagi kuku, wewe utakufia kwa njia kama punda. Utakufia kwa njia. Lazima uwe ujiweke, uwe wewe uko na discipline ya kwamba si kila saa mtu akuitie chakula, umeenda unakula, unakuta mtu anakwambia shika githeri, utakufia kwa njia. Hakikisha ya kwamba hata watoto wako wasomeshe, uwaambie kwamba si haki na si vizuri kwenda wakikula kula kwa nyumba za watu, kwa sababu haujui kwa adui ni wapi na haujui kwa rafiki ni wapi. Utakuta mtoto wako amewekwa kitu kitaishi kukusumbua. Mtoto akusumbue na magonjwa, akusumbue na mashida. Ukimpeleka shule hataki hata kusoma. Hataki kusoma. We, tuulize sisi tulikuwa tumerogwa. Tulikuwa tunafika kwa shule kwa gate tuna divert. Tunaenda pande nyingine. Kurogwa ni kubaya sana. Kurogwa ni kubaya sana, wacha nikwambie. Na mimi najua hii kitu haifurahishi wale walogi, lakini msikie hivyo. Msikie hivyo kabisa kabisa, wacha nitoboe hiyo yote. Wewe uumwe kabisa, na ukiumwa kabisa ushukue kama ujinyonge, kwa sababu hii ni madhabahu takataka ya shetani. Sikia nikwambie hapa. Nimekwambia haka ka kitu ndio haka. Watu wengi sana wa mama siku hizi wanasema ya kwamba mzee hatutaki atoke nje, tunataka tumfuge zero grazing. Kwa hivyo wanaambiwa kwamba niletee nguo yake ya ndani. Nguo yake ya ndani, unajua wazee wanafikiriaga ni wajaja sana. Ati utajua ya kwamba wewe nguo yako ilipelekwa kwa mganga. Lakini mimi yangu mtu hawezi peleka, nitajua. Nitajua. Kwa nini sijue? Haleluya. Lazima nijue, na ndio nakufunza ndio uweze kujua. Angalia haka kitu. Na unajua watu wanaonaga hakana maana haka. Unaona haka kitu? Wewe unajua unafikiriaga utakuta siku moja wembe, wewe unasikiaga ya kwamba wembe mganga anaenda analarua hapa na wembe. Watu walisoma na walijajaruka. Kwa hivyo ikipelekwa hauwezi ukakuta kashimo hata kidogo. Lakini haka kitu unaona hapa na kuonyesha haka kitu ni karama kanawekagwa ya nguo. Kila nguo unanunua mpya unakutaka nayo. Kwa hivyo hii ni nguo yako, ujue umevaa. Mganga hapelekeagwi nguo mpya. Mganga hapelekeagwi nguo mpya, anapelekeagwa nguo ile imevaliwa. Lazima iwe imevaliwa. Mganga ni mchafu, na ndio nasikia anamuita takataka. Si mtu mzuri, anashukuaga hii kakitu. Kwa hivyo hata wewe ukiangalia, hata ukiambiwa ilipelekwa na ikakatwa, hauwezi ukafikiria kwamba kuna kakitu kama haka. Haka ndio kanashuka, kanawekwa hapa. Wewe sasa utafungwa hapo, utakuwa unaitwa ithe wa Joy, oe. Ithe wa Njiro, oe. Oe. Kuanzia hapo utajikuta kitchen. Utajikuta kitchen. Kabagarani wala thonga. Kuanzia hapo utajikuta pale kwa maguo. Ukiinaga Ngai wakwa ni munene. Ukivuliwa bibi yako nguo. Ngai wakwa ni munene. Ithe wajo, nyina wajo kile kiureka. Ni kiureka. Ah, ithe rirei. Ni kurogwa my brother. Mimi nataka nikwambie hivi. Hii ni mambo ambayo iko na uchungu sana, wacha nikwambie. Kama hujawahi ona mwanaume akitandikwa na bibi yake, hauwezi ukaelewa kile nakwambia. Kama haujawahi angalia uone mwanaume anawekewa kisu kwa moto, anashomwa midomo na bibi, Haujui kile, hauwezi ukaelewa kile nakwambia. Hii ni mambo ambayo inakuwa ni baya sana hapa. Hii nakwambia ni mambo baya. Ni mambo baya, mtu anakuwa mjinga. Unakuwa mjinga. Ule alienda kukuwekea slow grazing hivi. Lakini ule naye wakati aliganga alikufanya wewe si wazimu, hautagoroka. Lakini mate unaweza kuta ya kwamba mate inatoka kwa mdomo hivi, kwa sababu kuna kitu imefanyika pale. Ni Wakristo waweze kuomba, kwa sababu kile kinafanya tumalizwe ni kwa sababu watu wamepuuza mambo ya Mungu sana. Namba 2, watu wameweka mzaha kwa mambo ya Mungu. Watu wameweka mzaha sana. Hata wale watu wako kanisani siku ya leo, mimi nakwambia hivi, ni watu wako na mzaha mingi sana. Hata akaambiwa akemee pepo hata moja hawezi. Hata pepo ya homa. Na ni mtu ambaye amejazwa na Roho, ako na Roho Mtakatifu, anajua Yesu Kristo, anajua Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Lakini kwa sababu ya mzaha unakuta ya kwamba madhabahu ya Mungu haiwezi kukaa ndani yake. Huyu mtu ni mtu ako kwa kanisa leo na kesho ako kwa kilabu. Huyu ni mtu ako kwa kanisa leo lakini saa nyingine utamkuta kwa sarakasi. Huyu ni mtu utamkuta kwa kanisa leo lakini mtu wa ugomvi na masengenyo. Madhabahu ya Mungu haiwezi kukaa ndani yake, kwa sababu mtu huyu kile ambacho amebeba si madhabahu ya Mungu, ako na mambo mengine iliyo ndani yake. Na ndio unakuta Wakristo wengi sana tunashambuliwa. Kwa nini tuwe maskini sisi? Na ule Mungu tunamwabudu ni ule aliabudiwa na Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Mimi hukiri na kuambia Mungu ya kwamba mimi umaskini sio sehemu yangu, ufukara sio sehemu yangu, kwa sababu ule Mungu tunamwabudu siku ya leo ni ule Mungu aliabudiwa na watu kule na wakaweza kumuona Mungu akawabariki na wakawainua. Anasema mkiweza kushika amri zangu, Deuteronomy 28, ya kwamba na hizi ndizo baraka ambazo mtakayofuatana nazo. Hizi ndizo baraka mtakayofuatana nazo wakati ambapo mtakaposhika amri zangu na mnisikilize nikiwa Mungu wenu. Kwa nini sisi tulogwe tuishi maskini? Kwa nini tulogwe watoto wetu wasisome? Kwa nini sisi tulogwe hatuwezi tukaendelea? Kwa nini tulogwe hatuwezi tukainuka? Hakuna mtu anaolewa kwa jamii zetu. Kwa nini tukubali sisi kulogwa na tumebeba ufalme wa Mungu? Kwani Mungu akututetea ako wapi? Nataka nikwambie hivi, safari hii ingine tukirudi kwa kanisa vizuri, usirudi kwa kanisa na mzaha. Usipeleke mzaha kwa madhabahu ya Mungu ama kwa kanisa la Bwana. Hii ndio kitu shetani amepata nafasi sana ya kupiga watu sana. Kwa sababu mzaha ndio iko kwa kanisa, mzaha ndio iko kwa madhabahu. Nataka uwe serious sana na kile unafanya kwa madhabahu ya Mungu, kwa sababu madhabahu ya Mungu ni moto. Na ukicheza madhabahu, ukiweka madhabahu ya Mungu vizuri na ulinde vizuri, ina protect watu, inalinda watu. Ukiwa saa kama wakati corona haiko imekuja, ulikuwa kwa madhabahu mzuri, hauwezi ukaenda chini. Lakini kama wewe ulikuwa kwa madhabahu ya mzaha mzaha, unaweza filisika urudi mashambani. Lakini kama madhabahu ilikuwa inakukava vizuri na haiko ya mchezo, Mwenyezi Mungu lazima asimame. Dhamini madhabahu ya Mungu. Watu wengi sana wanatuangaliaga hawaendai kwa makanisa, wanakaaga manyumbani, wanasema tunawaombea, na wewe hauendi kwa madhabahu. Wacha nikwambie kitu. Ni vizuri sana, number 1, utafute baba wa kiroho. Baba wa kiroho anakuwaga na umbrella, anapeagwa na Mungu. Hii ni kitu ya kiroho ya kwamba yeye anakulinda. Wakati wewe ambapo kuna vita zingine zikuja kwa maisha yako, wewe hauwezani nazo. Kuna madhabahu unaweza kupelekwa ikushinde. Lakini ukiwa na mababa wa kiroho ambaye anaweza kukuwekea cover, anakuwekea cover, ukipelekwa kwa madhabahu kama hizi, kuna mtu anakuombeaga. Kwa hivyo hizi vita wakati zitatumwa, kama wewe umejishikanisha na baba mzuri wa kiroho, atakuwekea cover. Ukienda kutumia hii mishale, hii vita babako wa kiroho ndiye anastahili kupigana na hii. Namba 2, acha nikutahadharishe. Niko na pasta wangu rafiki yangu sana, anaitwa Pasta Wambua. Nimemfunza sana mambo ya kuvunja hizi madhabahu za shetani na nimesivujaga. Lakini siku moja akaambia kanisa tu ya kwamba hata yeye anasikia kwamba kuna a certain grace anasikia kabisa. Unajua ni mtoto wangu. Akawaambia hata sisi leo tunakuja na nyungu kwa kanisa kuvunja. Wacha nikwambie, alishukua akavunja, asubuhi yake hakuamuka. Hawa ni mashahidi. Hakuamuka. Alipelekwa hospitali. Lazima uwe ujue kile unafanya. Huu ni ufalme wa shetani.
Huu si kitu ya kuambia mtu ati nimechukua nyungu niende nikakuvunjie nyungu kwako. Huyu utalazwa pale uwekwe maji pale kwa hospitali ya serikali. Lazima ujue kile unafanya. Ukikuja kuvunja hii madhabahu, pata nafasi ya kwenda mbele za Bwana kuomba. Sababu watu wa siku hizi wanachukua kama mzaha. Na ndio unakuta mpaka watu wanakufa. Unakuta ya kwamba tunaombea watu wa kuombeana hapa, wale wanaombeana kwa manyumba. Sababu ulipelekewa mtu aliyeenda akapelekwa kwa madhabahu ya mganga, na wewe hauna nguvu ya kuvunja hiyo madhabahu. Anakuja kwako, ukikuja kumuombea unaatakiwa. Hapa nimeombea mtu hata mama Rasia, na hawa wanamjua watu wangu, ya kwamba walienda kuombea mama fulani akiwa amefura tumbo. Tumbo ikafura, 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 wakaitwa na pasta wake, wakaenda kumuombea. Kuenda kumalizia kumuombea, wao ndio walirudi wakiwa na hizo shida kwa tumbo, na nilimuombea hapa watoto wangu wa kiroho wakiona hapa kwa kanisa. Walirudi ile madhabahu ikawaingia, wakafura hivyo tumbo. Na unajua tumbo, mshawi anafanyaga kitu very simple. Wakikuyu wanasemaga ni huria muthuthuma kana ihuria kiri mugongo kuri andu kuna Wahebu wanaitaga ihuria kiri mugongo. Mtu akienda kufanywa hiyo kitu kwa mganga, kama ni wewe unakuja kuwekwa na hautawekwa sababu wewe na kukafa leo na tena nakuvunjia hii leo katika jina la Yesu. Kama jina lako lilikuwa imepelekwa kwa mganga, tunavunja leo, lazima tukutoe huko. Kama ulipelekwa kwa mgaguzi, kwa mshawi, tunakutoa. Mganga anakuitishaga kitu very simple, kitu rahisi sana. Kale wa siku hizi, waganga wa siku hizi, unaitisha kwa kabaluni kale kadogo. Kale kadogo wale wanapelekana. Inaenda inafanyiwa ibada pale kwa nyungu. Mwenzako anayekuroga anaambiwa apulize. Kupuliza ikiwa imefanyiwa madhabahu ya shetani. Kuanzia hapo ule alikuwa anapelekwa hiyo tumbo hata ipelekwe wapi, na hiyo inaua watu wengi sana. Inaua watu wengi sana kwa sababu watu hawajui. Watu hawajui na watu wanaignore madhabahu za Mungu. Kitu kama hicho hata ukapelekwa hospitali gani ni kazi ya bure. Hiyo lazima iende kwa madhabahu ya Mungu. Madhabahu ya Mungu iko na nguvu sana. Wacha nikwambie mpendwa. Mimi niko na nyumba yangu kule, nitaenda after kukumaliza kukuhubiria. Lakini kule siwezi linganisha na hii madhabahu. Madhabahu ya Mungu iko na nguvu sana. Hauwezi linganisha madhabahu ya nyumba ya mtu. Nyumba ya mtu inakuwaga na makelele. Nyumba ya mtu inakuwaga na magomvi. Nyumba ya mtu inakuwaga na mambo ambayo unakuta saa ingine mnapigana mambo mabaya mabaya kwa hiyo nyumba. Kwa hivyo hapo hakuna madhabahu. Madhabahu ya Mungu, kuna madhabahu ya Mungu. Madhabahu ya Mungu iko na nguvu. Madhabahu iko na uwezo. Na ndio unakuta wakati wa zamani, watu wa zamani hakuna mtu alikuwa anacheza na madhabahu ya Mungu. Ukienda kwa madhabahu ya Mungu ulikuwa unafungwa na nyororo. Ulikuwa unafungwa na nyororo. Ndio ukifika pale, ukiingia na hiyo nyororo, utaenda mguu wako watu waone movement ya nyororo. Wakiona nyororo pale haimove namna hii, wanajua umekufia pale, unavutwa. Madhabahu ya Mungu iko na nguvu na si kitu ya kuchezewa. Wacha hizi za kuibia doboro za siku hizi. Hizi watu wanaenda wakiwa ushi kwa madhabahu ya Mungu. Mungu mgani? Nguo imefika hapa na tuko kwa madhabahu na tunasema kwena kidomothi. Kitu gani hiyo takataka? Kitu gani iko kwa madhabahu ya Mungu? Madhabahu ya Mungu inastahili kupewa heshima. Madhabahu ya Mungu inafaa kupewa heshima. Madhabahu ya Mungu, nimekwambia, madhabahu ya Mungu hata wengine wanalala, mtu amekunywa karobo na anaenda kwa madhabahu ya Mungu anasimama. Wengine ndio wacha niachane na hiyo, isikasirike bure. Sikia hapa. Lazima madhabahu ya Mungu ipewe heshima. Hizi mambo hauwezi ukafanyia kwa ati ukujage kwa nyumba ya mtu akuvujie. Na ndio unasikia hapa. Mungu alimwambia Gideon, ukisoma kwenye Judges 6:25 mpaka 30, ya kwamba kwenu kuna madhabahu ya Baali na kuna madhabahu ya Ashera. Walioileta hii madhabahu ni baba zako. Lazima uende unitolee ng'ombe ya miaka 7 na dama yake. Uende ufanye ibada kule kwenyu nyumbani ya kuvunja hiyo madhabahu ambayo ililetwa na hawa watu. Kwa nyumba ya Manase, hii ilikuwa watu walikuwa wanatoka kwa nyumba ya Manase, walikuwa wadogo, hakukuwa kunatoka kiongozi, ndio watu walikuwa na mashida sana. Na ndio Gideon anasumbuana na malaika wa Mungu wakati anaambiwa ya kwamba wewe ndio Mungu amekuchagua ya kwamba uende ukasaidia wana wa Israeli wakapigana na wale wa Midiani. Gideon anamuuliza maswali mingi sana, wanang'ang'ana sana, kwa sababu Gideon alikuwa anaona kwao kuna shida. Na kile kilikuwa kina shida ni madhabahu ilikuwa imeletwa na babu zao na baba zao. Madhabahu ya Baali na Ashera ilikuwa inafanya watu wapitie kwa hali ngumu sana. Na wakati walivunja mahali pale, wakavunja ile madhabahu, Gideon akavunja, hata kama watu wao walitaka kumuua kwa sababu ya kuvunja ile madhabahu. Wacha nikwambie, kuvunja madhabahu ya shetani si vile watu wanafikiriaga. Ni kitu ambacho kiko na gharama.
Kiko na gharama, lazima ugharamike ndio uvunje madhabahu ya shetani. Kama uko ulirogwa, hata uende ukiombewa, ukiombewa, ukiombewa na hujawahi vunja hiyo madhabahu, utakuwa unaombewa after miezi 6, ile shida unakuta kwamba inarudi kwa maisha yako. Lazima siku moja uende mbele za Bwana utoe sacrifice. Umwambie Mungu hivi ya kwamba leo nimekuja kuvunja madhabahu ya shetani na hii ni sacrifice nimekuletea. Wale wanaenda kwa hizi madhabahu za shetani hawaendagi mikono mitupu kama vile Wakristo wanaenda kwa kanisa mikono mitupu. Wanaitaka, wanaitishwa kuku, wanaitishwa ng'ombe, wanaitishwa pesa, wanawekelea pale. Mizimu inaitwa, inaelekezwa kwa mtu. Ikielekezwa kwa mtu, kwa sababu wewe hauna madhabahu yako, madhabahu yako ni very weak. Unaitaka kwa Mungu wako ukiwa empty. Hizo. Wakati ambapo hiyo madhabahu itatumwa kwako, inakuja kama imeingia tu. Lakini wale wanajua kutolea Mungu wao sacrifice na si za damu. Sikia nikwambie hapa, hakuna vile siku ya leo tunaweza kukuitisha damu ama ng'ombe hapa kwa madhabahu tushinje. Yesu alikuja pale msalabani akamwaga damu ya kutosha, na hakutawahi onekana damu ingine iko na nguvu ama iko na uwezo kushinda ya Yesu Kristo. Unastahili kuenda na kitu, uende na sha nikufunze tu, nikufunze, ukisikia usikie, usiposikia utasema Stefano alikuambia siku moja. Lazima angalia hapa, hii ndio Wakristo hawatakai kuambiwa ya kuinulia Mungu sacrifice. Unamwambia mimi nimejaribu hii jambo nimeshindwa, nimekuja kuinulia madhabahu, nimekuja kukuinulia madhabahu, nimejaribu kuendelea mbele, niko kwa stagnation. Mimi nimeomba, nimefunga, nimeombewa, lakini hakuna kitu kinaendelea. Niko mgonjwa miaka yote, nimejaribu kuomba, nimeombewa, lakini nikimaliza miezi 6 ugonjwa unarudi. Lazima ufike to a point ya kutolea Mungu wako sacrifice. Hawa wanaenda kutolea miungu yao ya sanamu, na wewe unaenda kwa Mungu wako, hivyo umesimama. Na ndio unakuta Wakristo wengi sana wanamaliza na hizi madhabahu, kwa sababu madhabahu ya Mungu wako wewe haujathamini Mungu wako hata kidogo, na utabarikiwa. Kwanza hiyo nilikuwa nimesema nimetayarisha ndio niweke kuweka hapo, nikivunja kama kulikuwa na kisirani iweze kuvunjika. Sikia nikwambie hapa, lazima uende. Mungu alimwambia Gideon hivi ya kwamba wewe enda utoe. Na Gideon walikuwa wamerogwa sana na hizi madhabahu, sababu ni mtu mzima na hana ng'ombe, alienda kuchukua ya baba yake. Na hii ndio sababu moja alifanya karibu akuje kuuawa. Sikia nikwambie hapa katika jina la Yesu Kristo. Na nikumalizia na malizia ndio tuweze kuvunja hizi. Najua kwamba nimekufunza vile vitu zote vile zinakuaga. Shamu ndio sina, sababu mimi si mganga. Mimi nilikuwa nakufunza hapa kuna kuaga na shamu. Hizo shamu ni kitu kinatengenezwa kutoka kwa ile bat ama nyoka ama gosi ya nyoka. Hizo ndio vitu, na ndio mnaenda kukatakatwa, mnawekwa ndani. Hizo vitu zinatoka hapa, gosi ya nyoka ama ile ulisikia hizi sehemu zetu, hii kompyuta zetu za wanaume zinaenda zinakatwa kule, watu wanauziwa, wananunuaga. Wewe ulisikia siku moja hiyo kisanga, na bado inaendeleaga. Kwanza watu wengi sana wanasikagwa wakiwa free wanaume, sababu wewe ukienda kuwekewa nguo hautajua. Hautajua, inakatagwa, inaenda inakaushwa na hiyo ngozi ya nyoka na hiyo kitu ile inaitwa ul ni Kikuyu sijui hiyo inasiagwa hizo vitu, zikisiagwa hizo ndio watu wanaenda kukatakatwa. Hata sham ni kitu ambacho kimetengenezwa kutoka kwa hiyo vitu, ikikuja kuwekwa kwako ndio upate hizo mambo ya shetani. Hizo ndio zinatengenezwa hivyo. Lakini leo nilikuwa nakuletea madhabahu ya mganga, ya mshawi na mgaguzi. Hizi madhabahu zingine zote hakuna madhabahu sijakuwa nimekusomesha mingi, lakini sijawahi somesha online. Nitakuja kukuletea tena ya madhabahu ya majini, sababu madhabahu ya majini sio hii. Nitakuletea madhabahu ya devil worship ya Finball, sio hii. Nitakuletea madhabahu ya Queen of the Sea, anakuwa kwenda kwenye kitabu cha Revelation, sio hii. Nitakuja kukuletea madhabahu yote ile ambayo Mungu atakuja kunisaidia, nitakufunza online siku za Wednesdays, na utabarikiwa sana na Mungu atakutenda mambo mazuri sana, ndio uweze kujielewa wewe ni nani. Lakini nataka nikimalizia kabla nianze kuabudu nyimbo mbili tuweze kuvuja hizi vitu, nikwambia kwamba sikiliza hapa. Sikia hapa kwanza, nitasoma hii yangu hii. Nitasoma, wacha nisome hii ya simu ndio nisome haraka. Ingia nami kwenye kitabu cha Sefania 1 mstari wake ni wa 5. Haraka haraka. Sefania 1. Sefania 1 mstari wake ni wa 5.
Ndio niweze kukimbia kidogo sababu ya masaa ya kafyu, na utabarikiwa sana na Mungu. Sefania 1 mstari wake ni wa 5. Haya, nimeipata. Sikia hapa Biblia vile inasema. Sefania 1, Mungu anaongea kuhusu sasa kukuja kuadhibu wale watu wanaendaka kwa hizi madhabahu. Anaongea kuhusu kukuja kuadhibu wale watu ambao wanainama kwa nyota, kwa mwezi, kwa washawi, kwa waganga. Anasema hivi, nitasoma hii ya Kiingereza. I will destroy anyone who goes up on the roof and worship the sun, the moon and the stars. I will also destroy those who worship me and swear loyalty to me, but then take oath in the name of God Molech. Nilikuhubiria juu ya huyu Mungu alikuwa anapelekewa watoto. Huyu nilikufunza, alikuwa anaitwa Mungu Molech. Mungu mbaya sana. Na Mungu alikuwa anatesa watu wale wanaenda sana kwa hiyo madhabahu. I will destroy those who have turned back and no longer follow me, those who do not come to me or ask me to guide me. Sikiliza hapa. Anasema anakuja kuwaadhibu wale wote wanaenda kule juu kuabudu mwezi, kuabudu nyota, kuabudu aina yote ya mungu wa sanamu. Sanamu ni kumaanisha kwamba wewe hauabudu Mungu, kuna kakitu uko nacho ya kwamba umefanya kama ni msaada kwa maisha yako. Kuna watu wanawekaga mifupa ya nguruwe kwa milango ya kwamba usirogwe. Na kwambia utarogwa, utaenda bila kiatu ukiwa na hiyo mfupa hapo. Utarogwa uende bila viatu na hiyo kamfupa kakiwa hapo. Wengine wanajipaka mafuta ya nguruwe kwa tumbo, ati siwezi rugwa, na kwambia utarogwa. Siku moja utahala watema. Wewe unaniangalia hapo. Weka imani yako kwa Mungu. Trust only the Lord. Wachana na mambo haya mengine, ni sarakasi za watu. Tumainia Mungu Mwenyezi kwa maisha yako. Jipeane kwa Mwenyezi Mungu. Huyu ndiye ako na njia, huyu ndiye ako na mambo yote ili ambayo wewe unataka kwa maisha yako. Protection mzuri ni ile inatoka kwa Mungu. Mambo haya mengine yote ni sarakasi. Wale wote wanatumainia Mwenyezi Mungu, unakuta ya kwamba hata wakiomba, hata kama kuna hizi vita, unatumia hizo maroho, lazima Mungu asimame na wewe. Lazima Mungu akupiganie, lazima Mungu akushindanie kwa vita zako, kwa sababu umeweka imani yako kwa Mungu. Biblia inasema wale wanaotumainia Mwenyezi Mungu ni kama mlima Sayuni. Hata kama mawimbi yatakuja, hata kama vunjo zitainuka, vita zitainuka, kuna maadui watakuinukia, wewe unakuwa umesimama imara kwa sababu wewe umetrust Mungu peke yake. Hauna kitu kingine yote ambayo umetrust. Umeweka imani yako kwa Mungu. Sikia nikwambie, Daudi anasema wengi hutegemea farasi zao za vita, wengi hutegemea gari zao za kivita, lakini mimi nategemea Mwenyezi Mungu. Tegemea Mwenyezi Mungu kuanzia siku ya leo, na utaona maisha yako Mungu akibadilisha. Utaona Mungu akionekana. Hii ni takataka, nimekwambia ni takataka, hakuna kitu hapa. Hii ni takataka. Na ushike hivyo nimekwambia. Na ukikutana na mganga wa kwenu umwambie Pastor Stefano alinifunza mambo ya takataka zako. Na hata kama wewe ni mshawi unanisikiliza, nimeita takataka na hujui ya kwamba ni takataka mbele za Mungu. Sababu nitavuja ukiwa umeangalia na utabarikiwa wewe ambao unapendezwa na Mwenyezi Mungu. Nataka usimame uko nyumbani hapo, tuabudu Mungu kwa wimbo mmoja, tuweze kuvuja hizi vitu, ndio tumalizie ibada ya siku ya leo, na Mungu atakubariki na Mungu atakutenda mambo mazuri sana. Haleluya. Hakuna wa kufanana na Bwana.
Hakuna wa kufanana nawe,
Hakuna wa kufanana na Bwana.
hakuna wa kufanana nawe,
Hakuna wa kulinganishwa nawe.
hakuna wa kufanana naye.
Yeye anaweza Bwana.
Anaweza,
Yeye anaweza.
hakuna wa kufanana naye,
Hakuna wa kufanana na Bwana.
hakuna wa kufanana naye,
Hakuna wa kulinganishwa nawe.
hakuna wa kufanana naye.
Simba wa Yuda Yesu.
Simba wa Yuda,
Fanana na Bwana. Hakuna wa kulinganishwa nawe. Yeye atawala Bwana. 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 Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kulinganishwa nawe. Yeye kiongozi wetu Yesu. Yeye kiongozi wetu. Hakuna wa kufanana na Bwana. Hakuna wa kulinganishwa nawe. Yeye atawala Yesu. Atawala Yesu. Yesu. Yeye atawala Yesu. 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 Yeye ni nguvu zetu. Ni nguvu. Yeye ni nguvu. Hakuna wa kufanana. Yeye akihuruma tunakombolewa. Yeye akihuruma tunabarikiwa. Yeye anaweza Bwana. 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 Yeye anaweza Bwana. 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 Yeye hakuna wa kufanana na Bwana. Yeye hakuna wa kulinganishwa nawe. Yeye ni mwalimu wetu. Mwalimu. Mwalimu. Yeye ni mwalimu wetu. Mwalimu. Mwalimu. Yeye akihuruma tunakombolewa. Yeye akihuruma tunabarikiwa. Yeye akihuruma tunaendelea. Yeye anaweza Yesu. Aweza. Aweza. Yeye atawala Yesu. Tawala Yesu. Yeye akihuruma tunabarikiwa. Yeye akihuruma tunainuliwa. Yeye akihuruma tunaendelea. Yeye akihuruma tunainuka. Yeye anaweza Yesu. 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 Yeye anaweza Yesu. Aweza. Yesu. Yeye.
Mungu wa majeshi, ninakusujudu kwa sababu ya heshima yako na nguvu zako Bwana wa mabwana. Ninakuabudu mfalme kwa sababu ya heshima yako na nguvu zako, mtakatifu wa Israeli. Wastahili Bwana kuabudiwa, wastahili Jehova kuheshimiwa, wastahili kutukuzwa Bwana wa majeshi. Jioni ya leo nimekuja mbele zako Bwana nikisema wastahili Bwana kuabudiwa, wastahili Bwana kuheshimiwa, wastahili kuinuliwa Bwana wa majeshi. Ni wewe pekee Bwana wa mabwana wa kuabudiwa, ni wewe pekee Bwana wa majeshi wa kuinuliwa Jehova. Uliinuliwa na Ibrahimu, Isaka na Yakobo Bwana, walikuona, tunawatajaga mpaka siku ya leo. Kuna Joshua walikuinua Bwana wa majeshi wakakuona. Jehova Mungu, ukainuliwa kule Babuloni wakati wa Ibrahimu, wakati Bwana wa majeshi wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Wakati huo wa Danieli Bwana ukaonekana Mungu. Wakati wa mitume Bwana ulionekana Jehova. Tunaomba Bwana Yesu ukazidi kuonekana na kujitukuza katikati yetu. Tunaitisha neema yako na nguvu zako kwa jina la Yesu Kristo. Bwana wa majeshi, mfalme wa wafalme, jioni ya leo nimekuja mbele zako Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, nikikataa aina yote ya madhabahu ya shetani Bwana kufuata watoto wako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Baba, nainukia kila madhabahu yote ya shetani, madhabahu ya washawi na washirikina, madhabahu yote Bwana wa majeshi inaabudiwa kule baharini, aina yote ya madhabahu za kishetani Mungu wa majeshi inavamia watoto wako. Jioni ya leo Bwana wa majeshi nainukia utawala wote wa hizo madhabahu, ngome zote za hizo madhabahu, nguvu zote za hizo madhabahu inaziinukia Bwana wa majeshi jioni ya leo. Inavunja misingi yake, imevunja madhabahu zake Jehova Jire, kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mtu alipelekwa Bwana wa majeshi, mfalme wa wafalme, akaitishwa kwa ikio Jehova, kwa mganga na kwa mshawi. Jioni ya leo Bwana wa majeshi, mfalme wa wafalme, nimeinua kwa imani hiyo kiwa Bwana kioo alipelekwa kwa mganga na kwa mshawi. Bwana wa mabwana, Bwana wa majeshi akaitwa kwa hiyo kioo akatokezea. Leo Bwana wa majeshi, nimesimama na nguvu zako na uwezo wako, nikikanyanga madhabahu ya damu ya Yesu Kristo, nikivunja Bwana wa majeshi, kuvunja hizi madhabahu za vioo, aina yote ya kioo Bwana wa majeshi. Iliita mama, ikaita mtoto, ikaita kijana, ikaita mzee, akatokezea kwa hizo nyumba Bwana wa mabwana. Inawezekana kuna mshirika wangu alipelekwa Bwana kwa hizo madhabahu. Jioni ya leo Bwana wa majeshi, leo Bwana wa mabwana Jehova, nimeshika mateka hizo falme zote za kishetani kupitia kwa ibada ya jioni ya leo Bwana yaone Jehova Shama. Nimeinua hii kioo Bwana, nikifuta majina yao kwa hizo vioo, nikifuta Bwana mili yao kwa hizo vioo, nikifuta Bwana maisha yao kwa hizo vioo, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Hiyo kioo Bwana wa majeshi kule iko Jehova. Kuna watu waliitwa kwa hizi vioo Bwana wakamaliziwa biashara. Kuna watu waliitwa kwa hizi vioo Bwana wakamaliziwa kazi. Kuna watu waliitwa kwa hizi vioo ndoa zikaisha. Kuna watu waliitwa kwa hizi vioo Bwana maisha yao Bwana wa majeshi ikafungwa. Jioni ya leo Bwana nimekuja mbele zako Bwana wa majeshi. Yeyote aliitwa kwa kioo, kwa mganga, kwa mshawi, kwa mgaguzi, kwa diviner, Jehova Mungu wa majeshi, mfalme wa mafalme, nimeinua hii kioo, ninaivunja jioni ya leo. Nasema hiyo madhabahu kuanzia siku ya leo zikaweze kuondoka, zikaweze kusambaratika kwa jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu Bwana wa majeshi, mfalme wa wafalme, inamwangaliaga kama seteti kwa mganga. Hii kioo Bwana wa majeshi imeziinua zote zile ziko kwa waganga na washawi na wagaguzi. Bwana wa majeshi, na ikabidhi mbele zako, nguvu zake zikaweze kuondoka. Tukivunja Bwana wa majeshi, wale wote waliopelekwa kwa hizo madhabahu wakaashiriwe, wakaashiriwe, wakaashiriwe. Biashara za watoto wako zilizopelekwa kwa hizo madhabahu zikaashiriwa kwa jina la Yesu. Maisha zilizopelekwa kwa hizo madhabahu ikaweze kuashiriwa kwa jina la Yesu. Baba wa majeshi, nimeinua mbele zako Bwana, ninavunja katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hiyo yote ikaweze kuvunjika kwa jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo nimeinua hii nyungu mbele zako Bwana wa majeshi. Tazama, kuna watu walipelekwa kwa manyungu, kuna watu walipelekwa Bwana kwa madhabahu hizi, wakapelekwa pisha, wakapelekwa pesa zao, mishanga ya shamba ikapelekwa. Bwana wa majeshi Jehova Jire, kuna watu hata siku ya leo pisha zao zinaongeleshwa kwa mganga, pesa zao zinaongeleshwa kwa hizi madhabahu za nyungu. Bwana, maisha yao inaongeleshwa. Nimekuja mbele zako Bwana wa majeshi. Kuna wengine walitumiwa kansa kupitiwa kwa hii madhabahu ya nyungu. Kuna wengine walitumiwa uwete kupitia kwa hii Madhabahu ya nyungu. Kuna wengine Bwana wa majeshi walifungwa hawapatagi watoto kupitia madhabahu ya nyungu. Jehova, jioni ya leo nakuja mbele zako Bwana wa majeshi. Kuna watu ndoa zao zilifungwa kwa manyungu. Kuna watu watoto wao masomo yalivunjwa kwa manyungu, iliwekwa kwa manyungu, inaongeleshwa. Jioni ya leo Bwana, nimeinua hii nyungu mbele zako Jehova Mungu wa majeshi wa madhabahu. Nimeivunja ikiwa kwa nyumba zao, nimeivunja ikiwa kwa nyumba zao, nimeivunja, nimeivunja ikiwa kwa mganga, ikiwa kwa mshawi, ikiwa kwa mgaguzi, Bwana wa majeshi, ikiwa kwa mshanga, hiyo madhabahu ya nyungu, Bwana wa majeshi, mfalme wa wafalme, nyungu yote ya mapepo, nyungu yote ya sauti za washawi na waganga, jioni ya leo Bwana wa majeshi, natumia uwezo wako Bwana, walioingizwa kwa hizi manyungu wakaweze kutoka kwa jina la Yesu. Ninawatamkia kutoka, biashara zitoke kwa manyungu, pesa itoke kwa manyungu, watoto watoke kwa manyungu, maisha itoke kwa manyungu, kwa jina la Yesu Kristo. Nimeinua nyungu mbele zako Bwana wa majeshi, Jehova Mungu wa rehema, mfalme wa ajabu, jioni ya leo Baba, ninainua kafiri mbele zako Bwana, wale wote wako kwa manyungu, nimetoa majina yao, majina ya wamama, majina ya watoto, majina ya wazee, majina Bwana wa vijana. Jehova Mungu wa majeshi, yeyote yako ndani ya nyungu Jehova Mungu wa majeshi akaweze kutolewa. Hiyo kazi iliyowekwa kwa nyungu ikaweze kuvunjika jioni ya leo. Matatizo yote ya kifamilia ilipelekwa kwa manyungu ikavunjika kwa jina la Yesu. Jehova Mungu wa majeshi, nimeikabidhi mbele zako Bwana, nimevunja hii madhabahu ya manyungu katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kwa jina la Yesu Kristo, Baba wa majeshi, mfalme wa wafalme, jioni ya leo wewe ni Mungu na hakuna mwingine aliye kama wewe. Ninakuabudu Bwana Jehova Mungu wa majeshi, na cover wale wote Mungu alikuwa kwa mitandao na damu ya Yesu. Wale wote wamesikia ujumbe huu na wakava na damu ya Yesu. Nimeinua madhabahu ya damu ya Yesu Kristo kwao, na wazunguka na malaika wako na nguvu zako na ushindi wako. Tawala kwa hali zao na kwa maisha yao Kristo. Ninaomba Bwana wa majeshi ukafungue watoto wako. Nasema Bwana wa majeshi, natamka freedom ya maisha yao, freedom ya biashara zao, freedom ya biashara na kazi zao, freedom ya baraka zao, freedom ya ndoa zao, freedom ya masomo ya watoto, freedom ya afya mili yao Bwana, ya kwamba hakutakuwa na kifungo tena. Jehova, ukasimame kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Na waombee watazamaji wangu Bwana, ukawabariki, wabariki na ukawainue Jehova. Ninakuabudu Jehova Jireh. Nasema ni asante kwa sababu ya heshima yako na nguvu zako. Pokea sifa zote Bwana. Ashiria milango iliyo wazi kwa watoto wako kuanzia siku ya leo. Aliyekuwa ameangalia kipindi amesikiliza Bwana, aliyepelekwa huko Bwana ukamuondoe, ukaondoe jina lake, ukaondoe Bwana wa majeshi matatizo yote iliyofanya Bwana wa majeshi apelekwe kule kwa waganga na washawi. Simama na watoto wako, wafungulie njia, wafungulie milango. Wacha tuingie kwa season nyingine Bwana kwa maisha yetu, season ya baraka, season ya ushindi, season ya kuendelea, season ya neema ya maombi na mifungo. Bwana wa majeshi, naomba Bwana kuwe na season ya mavuno, season Bwana wa majeshi ya kutetea watoto wako. Mungu wa rehema, ninatangaza kwa wale wote wananiangalia, kubarikiwa, kuinuliwa, kutetewa, kupona, kuendelea. Mupitie kwa milango iliyo wazi kuanzia siku ya leo. Huyo mshawi alikuwa amemloga, amekuloga, tumemweka chini na tunamhukumu kifo. Mungu alimwambia Musa ya kwamba mshawi na mganga wapigwe na mpaka kufa. Nimehukumu washawi wa kwenu, nimehukumu waganga wa kwenu, waende chini, waende chini, waende chini. Wale wanakuloga waende chini, wale wanakupiga waende chini, wale wanakuinukiaga waende chini, kwa jina la Yesu Kristo. Nimeinua madhabahu takatifu ya damu ya Yesu kwa maisha yako, kwa jina lako, kwa watoto wako. Nimeinua madhabahu ya damu ya Yesu kwa biashara yako, kule unapitia. Nimeinua madhabahu ya damu ya Yesu kule unapitia kwa maisha yako, hawatakuleta chini kuanzia siku ya leo. Pokea upako wa Bwana, upako wa kukunawirisha. Pokea upako wa Bwana, upako wa kuendelea. Pokea upako wa Bwana, upako wa kukuinua kwa jina la Yesu Kristo. Kule waliopeleka majina yako leo tumebadilisha. Hiyo kifungo inarudi kwao, hiyo mateso inarudi kwao, hiyo kifo inarudi kwao. Hawatakumaliza katika jina la Yesu. I declare today, Maisha yako haitakuwa ya kawaida. Wamekusheka sana, wamekuleta chini sana. Kuanzia siku ya leo, kamba aliyotengeneza Hamani ndio ilimumaliza katika jina la Yesu. Ninasema chochote walikuwa wamekutangazia haitaonekana kwa maisha yako, haitaonekana kwa njia zako, kwa jina la Yesu Kristo. Naongelesha mama mgonjwa, Mungu ananiambia na kufungua kuanzia dakika ya sasa. Pokea uponyaji wa Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kuinuka kwa maisha yako. Wamevuka promotion ya maisha yako sana. Kuanzia siku ya leo ninaiongelesha hiyo promotion, ninaiongelesha na nimeita ikuje kwa mikono yako katika jina la Yesu. Wamekukanyaga sana ukiwa kama ngazi yao. Kuanzia siku ya leo unapanda juu, unaenda juu, unaenda juu na watakuleta chini tena kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Jehova uabudiwe, uinuliwe. Asante Yesu, asante Yesu, asante
Yesu,
Asante Yesu, asante, asante kwa wema wako, fadhili zako ni za milele. Tunakuabudu. Na kuombea neema ya Bwana iwe pamoja na wewe, na kuombea ubarikiwe na usimame kwa njia za Bwana. Hakikisha safari hii ukirudi kwa ile kanisa unaenda, usirudi kwa madhabahu ya Mungu na mchezo. Usipeleke vita kwa kanisa la Bwana. Wengi mnavamiwa sababu nyinyi watu wa vita, kila masaa ni masengenyo na vita. Usipeleke kwa kanisa vita, na madhabahu ya Mungu itakubariki na itakutetea mpaka siku ya Friday asubuhi saa 1. Nasema ubarikiwe sana na Mungu, na Mungu akutetee. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now forevermore. Pengine haujaokoka, hiyo sitasha. Sema nyuma yangu, sema Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uniandike kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia siku ya leo, nimekataa shetani, nimekataa kuinama kwa miungu ya sanamu. Nataka Bwana Yesu utawale maisha yangu, na ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na hata tumeamini. Amen. Shalom, shalom, shalom. May God bless you. May God bless you. Mpaka next Wednesday tu mafunzo ya madhabahu, na Mungu akubariki sana.